Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, na hii ni Data Sports, no bla bla. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli iliyotukuka ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke katika studio za Data Sports. Mambo vipi?
Mimi niko vizuri, hofu kwako bwana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Nami pia namshukuru aliyetuumba.
Ndio.
Yeah.
Vipi pale Ramadhani Mbwaduke?
Yeah.
Ramadhani_Mbwaduke inaendelea vizuri?
Hapa shaka.
Ndio.
Yeah, waendelee tu kuja, tuendelee kuchati, kuwasiliana kuhusu michezo.
Ndio.
Tuzungumze michezo.
Okay.
Ramadhani_Mbwaduke.
Yes.
Instagram.
Ndio.
Yes. Aha.
Nina swali moja Ramadhani Mbwaduke ambalo nataka kukuuliza ili nipate majibu ya kina kweli kweli juu ya Bernard Morrison.
Yeah. Yeah.
Alikuwa yuko nje ya uwanja kwa siku nyingi kweli kweli, amerejea tena kwenye kikosi hicho baada ya kupona majeraha.
Ala? Amesharudi kumbe?
Yes, Bernard Morrison.
Okay.
Ongezeko lake kwa wananchi, Bernard Morrison, kipi hasa ambacho kitaongezeka hasa kwenye hatua hii ya robo finali?
Cha msingi kwanza ndio nilishangaa amesharudi.
Yes.
Kama amerudi, yuko timamu kiafya. Bernard Morrison ambaye tumeshashuhudia hapa juu ya uwezo wake ni ongezeko muhimu sana katika kikosi cha Yanga.
Yes.
Bila shaka Mwalimu Nabi atakuwa ni miongoni mwa waliofurahi sana, mbali na familia yake mwenyewe Morrison, mbali na mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Anamaanisha benchi la ufundi la Yanga litakuwa limefurahishwa sana na kurejea kwake.
Yes.
Unajua kwa sababu gani? Mimi ukiniuliza leo hii miongoni mwa vitu ambavyo vichache Yanga wanavimisi kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani, vimemisi kiasi fulani, sio kwa kiwango cha 100%, lakini kwa kiasi fulani, ni kumkosa mtu wa namna ya Bernard Morrison aliye katika kiwango chake.
Ndio.
Maana hapa nasisitiza Bernard Morrison aliye katika kiwango chake kwa maana ya utimamu wa kiafya, lakini na uwezo wa kucheza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua yeye ni dribbler, tunasema dribbler, yani mwenye uwezo wa kukokota mpira kutoka pointi moja kwenda nyingine.
Ndio.
Hii ni aina ya sanaa ya soka ambayo inahitajika sana kwa mambo mawili. Moja, kumwezesha mchezaji kuwapita wachezaji wengine wa upinzani hata kwenye mazingira magumu ili akafunge, maanake anajitengenezea nafasi.
Okay.
Lakini la pili muhimu zaidi ni kuwatengenezea nafasi wengine, kwa sababu mtu mwenye uwezo wa kukokota mpira akawapita wachezaji mmoja ama wawili, maana yake tayari anaharibu umbile la ulinzi la timu pinzani. Hivyo akimpita mfano mmoja, kwa mfano anatokea pembeni kushoto, akimpita beki husika wa kushoto, atamlazimisha beki wa kati mmojawapo atoke aje amsaidie huyu beki aliyepitwa.
Yes.
Kitendo cha kuja maana yake unatengeneza nafasi kule. Maana yake utamfanya labda kiungo wa ukabaji wa hiyo timu a drop kwenda kuchukua nafasi ya huyo kiungo wa kati aliyevutwa pembeni kwa Morrison aliyemwacha beki wa pembeni.
Ndio.
Sija hapa nimeeleka vizuri, maana Kiswahili hiki, lakini sasa akifanya hivyo maana yake anatengeneza nafasi moja pale katikati.
Yes.
Kwa hiyo mshambuliaji wa kati atakuwa na nafasi sasa za kwenda kulidhuru lango la wapinzani, hilo moja.
Ndio.
Lakini pili, hapa kama kuna kiungo wa ukabaji ametoka ameenda nyuma kwenda kuchukua nafasi ya beki wa kati, maana yake kuna mchezaji mwingine huko wa kiungo atakuwa huru kwa sababu ya movement hii.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona ukiwa na mchezaji mmoja wawili kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kuelekea lango la wapinzani, maana yake ana faida kubwa kwa sababu yeye mmoja ana uwezo wa kuwavuruga wachezaji wawili hata zaidi.
Ndio.
Na kubwa zaidi ndio hilo nililotoka kulieleza vya kutosha kwamba anavuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Sasa Morrison kwa mfano karudi. Morrison ali katika kiwango, akatokea mfano upande wa kushoto, maana yake atakuwa na uwezo kuwatengenezea nafasi kina Mayele, kina Musonda, Clement Mzize au striker yoyote atakayepangwa, Crispin Ngushi, yeyote yule. Kwa sababu hiyo naona kwamba ni ongezeko muhimu, na hasa katika kuelekea mechi ya robo finali dhidi ya Rivers United ya kombe la shirikisho.
Rivers United, yes.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Katika hatua ya mtoano timu hutafuta mbinu zaidi za kuhakikisha zinafuzu, zinaitoa timu nyingine. Mbinu mojawapo huwa wakati mwingine huwa ni kupaki basi. Yaani mtu anaweza akaja nyumbani kwako kwa sababu anakuwa away. Kumbuka sheria ya shirikisho la soka barani Afrika kuna kitu anaita tie breaker rule, pindi matokeo yenu yanapolingana huwa wanaangalia yani kwa mfano katika mtoano wanaangalia bao la ugenini. Sasa timu mara nyingi zinapokwenda ugenini huwa zinafanya ile kitu anaita kupaki basi, yani kuzuia kwa low block, kuzuia mkiwa wengi nyuma, mnaacha watu wachache mbele, mpige mashambulizi ya kushtukiza.
Ndio.
Sasa timu zinazozuia namna hiyo zinakuwa ngumu sana kufungika. Ili kufungua, ku unlock such a defense system, mfumo kama huo wa kiulinzi unahitaji wachezaji wa aina ya Morrison.
Mwenye kuweza kudribble, mwenye uwezo kukokota, kuwafuata wapinzani, akawapiga chenga, ambapo kama sio kupita, kama sio kutengenezea nafasi wengine, basi anaweza akafanyiwa faulo ambayo Yanga na wapigaji faulo wazuri. Kuna kina Aziz Ki anaweza akapiga, si ndio?
Ndio.
Mayele mwenyewe anaweza kupiga, Bangala anaweza kupiga, lakini kuna Juma Shabani anaweza kufanya kazi hiyo.
Ndio.
Sasa hiyo ni maana ni faida kwa Yanga. Msisitizo, narudi tena kwenye swali lako la msingi.
Yes.
Kama Bernard Morrison anarejea akiwa Bernard Morrison yule mwenye kiwango chake, ni ongezeko muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndio.
Kwa kukumbushia tu kidogo, kumbuka wakati akiwa upande wa pili kwa Yanga, yani kwa maana ya mahasimu wao wa jadi Simba, Novemba 28 hivi mwaka 2021, Simba walicheza dhidi ya Red Arrows Dar es Salaam. Simba walikuwa tayari washafungwa nadhani 2-1 Zambia. Lakini hapa walikuwa wanahitaji matokeo kwa ujumla. Sasa aliyefanya kazi hiyo siku hiyo na kulikuwa na kavua mvua ni Morrison. Aliwavuruga mno. Akafunga mabao matatu likiwemo la kwanza la free kick ambao alichezewa faulo yeye kama sikosei. Sasa yale ni matumizi ya mchezaji wa aina yake katika michuano ya kimataifa. Unakutana na beki wagumu, basi unapasua mule. Wakikuchezea foul mnapata mnafunga, au wachezaji wengine wanapata nafasi wanafunga. Muhimu sana, itakuwa na faida sana kwa kina Mayele. Kwa mfano sasa hivi Yanga, kitendo cha kutokuwa na mtu wa aina ya Morrison hasa akitokea upande wa kushoto, tayari kuna athari fulani hivi.
Ndio.
Mpaka sasa kwa mujibu wa rekodi za CAF kwenye kombe la shirikisho, Yanga baada ya kucheza mechi 6 inaonekana kwamba mashambulizi yake yote kwa ujumla 43% yanategemea upande wa kulia. Kulia kwa nani? Kwa Jesus Moloko. Kwa nani? Kwa Juma Shabani.
Juma Shabani.
Lakini kumbuka alafu huku upande mwingine huku ni 32%. Kwa nani? Kwa Lomalisa na anayekuwa upande wa kushoto. Kwa sababu anabadilika badilika. Hayupo ambaye uhakika sana kule.
Yes.
Sometimes anakuwa Musonda hivi karibuni, lakini wakati mwingine Kisinda anahamishiwa kule, anakuwa kama inverted winger kwa sababu yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, anakuja huku kushoto.
Musonda, Kisinda wa kulia.
Wakati mwingine Farid Mussa, wakati mwingine hata Mayele kwenye kucheza anakwenda kule japo sio kwake.
Ndio.
Sasa maana yake Morrison akiwepo, kuna uwezekano hizi takwimu hizi za upande wa kushoto zitaongezeka. Kumbuka hiyo 32% kwa kiwango kikubwa sana inabebwa na Lomalisa Mutambala sana.
Yes.
Sasa akiongezeka Morrison, lo, watakuwa na huruma wapinzani, kwa sababu sasa watakuwa na kazi ya kupambana na huyu. Namuita wakati mwingine mashabiki sijui Toto Tundu sijui nini, maana ana vitu vingi uwanjani kwa utani tu.
Sana.
Lakini wakati huo kuna Lomalisa Mutambala ambaye mashabiki wengine wanamuita waziri wa maji, sio? Kwa sababu ya kumimina maji.
Waziri wa maji, yes.
Sasa maana yake ina maana backline ya upande ule wa kulia wa timu pinzani watakuwa na wakati mgumu kupambana na huyu mtata Morrison, mtata kwenye miguu yake na uwezo wake kucheza mpira.
Ndio.
Lakini wasipomaliza vizuri, kuna Lomalisa Mutambala anaweza akapitiliza kabisa wakati anaongeza mapana uwanja, alafu Morrison anaingia ndani. Hii ni headache nyingine, ni tatizo lingine kwa wapinzani, itaumiza vichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni faida kwa Wanayanga.
Ndio.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan. Kwa heri.
Asante sana. Asante. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo akituambia pia umuhimu wa Bernard Morrison katika kikosi cha Yanga. Bernard Morrison ikumbukwe pia alikuwa nje ya uwanja na sasa rasmi amerejea katika kikosi hicho cha Young Africans. Ataenda pia kuongeza nguvu, lakini kiufundi umemsikia Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data, akijaribu pia kueleza jinsi ambavyo kama atatumika kutakuwa na manufaa makubwa sana katika upande wa Yanga Afrika. Mimi naitwa Nicholas Johnny, nyuma ya kamera Brian James, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kwa usalama zaidi kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja. Upate nini tena kwa wewe mfanya biashara, lakini pia hata wewe ambaye pia unasafirisha mizigo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za nyumbani, ofisini, hata pia kwenye taasisi mbalimbali. Fika Huru Express Air Cargo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.